Jambo la kwanza nataka nitoe pongezi kwa mkurugenzi na management ya halmashauri ya manispaa ya Songea kwamba jambo hili wanalolifanya sio jambo lililozoeleka sana hapa. Kwao ni ubunifu, najua sio mikakati ya mkurugenzi peke yake. Mkurugenzi na wenzake hapa CMT wamekaa wakabuni na wakaona wajikusanye kiuchumi ili ninyi muweze kutuwakilisha sisi Wanasongea huko Tanga. Kwa mkurugenzi, hongera sana kwa kazi nzuri, na management tunawapongezeni nyote kwa sapoti mnayoitoa kama timu. Jambo la pili, nawapongeza na ninyi kwa kuchaguliwa miongoni mwa watumishi wa halmashauri ya manispaa ya Songea. Sasa tuna watumishi wengi sana, maelfu. Ninyi mmejitoa, mtaacha shughuli zenu katika familia zenu, mtaacha biashara zenu na kazi zenu pia mtaziacha. Kaamua muweze kujitolea kushiriki kwenye hiyo shughuli ambayo ni sera ya nchi. Michezo ni sera ya nchi na ni agizo la Mheshimiwa Rais kwamba taasisi, wizara na idara za serikali lazima tuwe na mashirikisho ya aina hii, na lazima tutafute fedha na watumishi lazima washiriki. Kwa hiyo hongereni na ninyi wenyewe kwa kuwa miongoni mwa wale waliochaguliwa. Lakini niwaambie, mkoa wa Ruvuma na hasa mji huu wa Songea kuna historia sana kwenye mambo ya michezo. Moja ya wakuu wa mikoa maarufu mashuhuri katika mkoa huu ni marehemu Daktari Lawrence Gama. Alikuwa ni mwanamapinduzi na kiongozi wa watu ambaye alijikomiti kwa mambo mengi sana. Commitment mojawapo ya marehemu Dr. Lawrence Gama ilikuwa ni michezo. Utambulisho wa mkoa wa Ruvuma na mji wa Songea ni timu ya Majimaji, lakini vile vile ni uwanja wa Majimaji. Uwanja wa Majimaji ni uwanja maarufu sana. Ule ulijengwa na Wanasongea chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa wa wakati huo Daktari Lawrence Gama. Ulijengwa kwa sababu kulikuwa na chemichemi ya wanamichezo. Mbegu hiyo ambayo aliipanda Dr. Lawrence Gama haijafa mpaka leo. Basi tulindieni heshima hiyo. Nendeni mkaonekane tofauti kwa maana ya ustaarabu, lakini na bidii katika michezo mnayoiendea. Uwe ni wa kufukuza kuku, ni mchezo. Uwe ni wa kuvuta kamba, kafanye kama vile yani fanya to the maximum ili huo huo mchezo upate ngao. Mimi nitafurahi sana kama mtarudi na ngao hapa, na mimi nataka niwaahidi, mtakaporudi hapa, mkirudi na kombe lolote lile au mkirudi na cheti chochote kile kinachotambua ushindi wenu, mimi siangalii mambo ya namba, sijui mkoa wa kwanza au wa pili au wa tatu, ili mradi mmerudi na kitu cha heshima, mimi nitawaandalieni pate nzuri hapa. Ila niwahakikishie, rudini na heshima ya mji wa Songea. Mji wa Songea una historia, una historia kwenye mioyo ya Watanzania, una historia kwa Wanasongea wenyewe, na kwenye michezo mji huu una historia kubwa zaidi kwa sababu ya Daktari Lawrence Gama aliyejenga mbegu ya kipekee kwa Wanasongea kwenye michezo. Hivyo basi, sisi tutakuwa tayari kuwasaidieni kwa lolote. Simu zetu zitakuwa wazi na kwa kweli tutawaombea. Hiyo kuwatakia hiyo peke yake, kuwatakia mema hayo, na ninyi basi msituangushe, na uhakika mtafurahi. Basi kafanyeni, mtupe heshima sisi viongozi wenu, muipe heshima manispaa yenu, mpe heshima mkuu wa mkoa.
Hawa watumishi wana michezo walitaka kwenda kushiriki michezo ya shirikisho la serikali za mitaa. Mwaka jana lilifanyika Mwanza, lakini baada ya kutathmini maandalizi yetu tukaona hatukuwa tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo nikawaomba, tukashauriana kwamba tukubaliane mwaka huu kwa maana ya maandalizi ya kimazoezi, lakini maandalizi pia ya kifedha hatukuwa tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo kwa mwaka huu wa fedha Mwenyezi Mungu akatujalia tukafanya maandalizi ambayo hawa watumishi wako tayari kwenda kushiriki michezo hiyo ambayo inaenda kufanyikia Tanga. Kwa hiyo kwenye budget tulitenga karibu milioni 61 ambayo inatumika kwa ajili ya kwenda kuwasafirisha, kuwalipa stahiki zao, lakini pia kulipa gharama za ushiriki pamoja na usafiri wakiwa kule, na pamoja na ununuzi wa vifaa kama tracksuit pamoja na jezi. Leo wako tayari kwa ajili ya kwenda kushiriki mashindano hayo. Kwa hiyo tumekuomba uje uongee nao, wape baraka zako.
Bado wao ni watumishi wa umma na wanabeba bendera yetu, lakini pia wanabeba utumishi wa umma na taswira ya utumishi wa umma kwenye halmashauri yetu. Watumishi hao wataenda kushiriki kwenye michezo mbalimbali ikiwemo mchezo wa mpira wa miguu, netball, basketball, kuvuka kamba, lakini pamoja na drafti na michezo ya bao. Michezo mingine kwa mwaka huu hatujafanikiwa kuratibu kama kwaya na vitu vingine kwa sababu ya mambo mawili. Kwanza ni uhaba wa fedha, ambayo mwakani tutajipanga vizuri zaidi ili watumishi wengi zaidi waweze kushiriki.
Kwa binafsi mimi nitoe tu shukrani za dhati, lakini kwa maneno ambayo yamesemwa na kiongozi, kuanzia mkurugenzi wetu, pia mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa maana ya tunakoenda kule sisi tutakuwa na tahadhari zote kama timu kuhakikisha tunatunza kwanza nidhamu ya Songea Manispaa. Kwa hata kama tutakosa kikombe, basi tuwe na nidhamu, yani tuonekane kwa nidhamu tumefanya vizuri zaidi. Lakini sambamba na hilo, tunaahidi tutakuwa tuna nidhamu hiyo ambayo tumeitunza, lakini pia na kikombe miongoni mwa vikombe tutashiriki, tutajitahidi kwa hali na mali, kwa maana ya do or die, ili tupate mapokezi makubwa na ya heshima kuwakilisha manispaa yetu hii ya Songea.